JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye ulimwengu wa burudani, habari na maarifa. Hii ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe, inaendelea kupatia burudani tofauti tofauti kama hizi. Okay, mtangazaji wako uliye naye kwa mchana wa leo ni Belle Ange au Sister Bella. Leo niko na mtu maarufu sana hapa kwetu kambini ambaye anaitwa Tolo. Najua anafahamika sana hapa kwetu kambini. Nakuja tupige naye story moja mbili tatu, nadhani mtayafurahia sana. Ni wewe tu kuendelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu salama.
Kabisa. Kwanza tuanze na hongera
Asante.
na pole tena.
Asante pia.
Oh, kwanza tuongelee mambo ya tunzo. Ulijisikiaje mara ya kwanza uliposikia unatangazwa kuwa mshindi?
Ukishinda tuzo kwa mara ya kwanza lazima una jazba, uwe na furaha, uwe na motisha. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kama wengine wanaochukua tuzo kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Ya, nijisikia vizuri sana.
Lakini ulikuwa unatarajia kupata ile tunzo?
Tuzo ya gospel ama?
Ya, ile ya gospel ambayo walikuita pale kwa mara ya kwanza, ulikuwa unaitarajia?
Kwa sababu unajua kwenye ushindani kila mtu anakuwa na imani kwamba anaenda kushinda. Hakuna mtu ashaye kushindana akasema mimi naenda kushindwa. Kama kuna mwingine alikuwa sema atashinda na mimi pia hivyo nilikuwa sema nitashinda. Ya, nilikuwa na imani kwamba nitashinda.
Labda ni kwa sababu zipi ambazo zilikuwa na kutuma mpaka ujitie imani sana ili kujua kama utashinda?
Mimi nasemaga tu naangalia naikubali kazi naifanya, pia naangalia kazi nilizozifanya, ipi kazi gani iende, kazi gani isiende basi.
Unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo zilikukutanisha mpaka ukafikia kwa hiyo hatua?
Changamoto zipo sababu ukiangalia kwenye kila mmoja madirector ni wengi, kila mmoja anashindana aweze kuchukua tuzo. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa uchaji akili ufanye nini ili uweze kuifikia tuzo. Na maana unatakiwa ufocus sana kwenye kazi. Ufanye kazi ambayo itamfanya mtu ufanye kazi ambayo itaenda kwenye shindani uweze kuchukua tuzo. Ilikuwa ni changamoto kubwa sababu sikukaa chini na Wachi, sikukaa chini na director Boaz, sikukaa chini na Kalena na director Pelva, sikukaa chini na Spy kwamba nimeona kila mtu kazi yake, hamna. Unaona kila mtu alikuwa kwenye ofisi yake ndani kwake anachukua kazi ambayo anaiona yeye hii ikienda pale itashinda. Of course na mimi nikaangalia kazi ambazo nimefanya ambayo inaweza kunipeleka, nikachukua nikapeleka. Kwa hivyo
Sasa tuseme washindani wako ambao ulikuwa nao walikuangalia kwa jicho gani?
Lazima waumie kwa sababu kila mmoja alikuwa na idea ya kushinda. Unajua kila mtu anachukua nyimbo yake na kuipeleka, anajua kwamba mimi nyimbo yangu itashinda. Basi tumefika pale za mimi ya kwangu labda kusema kwa mfano alichukua director Boaz kwa mfano. Alafu mimi nimefika pale nilikuwa na imani na nyimbo yangu, fika pale nyimbo yangu imeshindwa. Aya, mwingine nyimbo yake imeshindwa, mwingine nyimbo yake imeshindwa, imeenda ya Boaz imeshinda. Ina maana mimi ambaye nimeshindwa nitajiangalia, nitamind kwa nini mimi nyimbo yangu ishinde alafu nilikuwa na imani nyimbo inaenda kushinda. Lakini nikukumbuka kwamba basi ngoja niangalie nitengeneze juhudi na mimi nifanye video zaidi ya ile iliyochukua mwaka jana. Ngoja na mimi mwaka kesho Mungu anisaidie niweze kufanya kazi kubwa na mimi niweze kushinda. Hilo ndilo linahitajika kwenye sanaa. Lakini mimi nilivyoshinda kuna watu ambao walielewa kama jamaa kashinda, na kuna watu wengine walijisikia vibaya na waliumia, siwezi kuwataja, lakini inakuwa iko hivyo. Yes.
Labda tuseme tunzo hiyo ilikubadilisha nini katika maisha yako?
Mimi sio mara ya kwanza nimechukua tunzo. Mimi nina zaidi ya tunzo 4 sasa hivi ziko ndani. Kwa hiyo ni kusema kwamba pia hata upande wa gospel nafanya vizuri. Unajua unapochukua tunzo ina maana kwamba unafanya vizuri kwa mwaka mzima. Pia nimegundua kwamba kwa mwaka mzima pia nimeendelea kufanya gospel nzuri na zinazofanya watu wanagusika mioyo.
Ongeza kutuambia ni changamoto gani ambazo unapata wakati unatayarisha kazi zako?
Changamoto zipo sababu unajua mimi ni director, lakini pia ni tunasemaga sisi ni ma DOP kwa Kiingereza, kwa Kiswahili washika kamera. Sawa, naipange seti, ni msanii anatakiwa mwana gospel anatakiwa avae nguo alizozileta ziendane na shoti, uimbaji wake uendane na location, movement iendane na nyimbo. Kwa mambo yanakuwa ni mengi, lazima changamoto iwe kubwa sana, hasa pindi ninapotaka kutengeneza video ambayo ni ya speed ya haraka haraka afu ina madansa wengi. Hizo video zinakuwa ni video za changamoto. Mtu mwenye akili ndogo hawezi kutoboa. Lakini mimi nikiwa na akili na uwezo wa kufanya kazi kubwa yenye watu wengi. Kwanza mimi Kija location tuko watu wengi, mimi ndo napenda, najua unamweka hapo, unamweka pale, unamweka pale, tunafanya kazi kubwa.
Labda ungetuambia tutegemee nini miezi za mbeleni kutoka kwako?
Namshukuru kwa kila mmoja alionipa kura yake, lakini pia niseme tuweze kutegemea mambo makubwa na mazuri zaidi hapa tukoishia. Uzuri ni kwamba mimi sipendagi kujiacha nyuma. Naweza nikashinda leo na nahitaji kesho nishinde, nahitaji kesho kutwa nishinde. Ina maana washindani wangu pia wanatakiwa watumie akili nyingi sana kuweza kunishinda mimi, kwa sababu na mimi pia natamani nisitoke, niendelee kushinda shinda. Kwa hiyo lazima niwe na confidence na kazi. Kwa hiyo nitakachowaambia ni kwamba wategemee mambo mazuri na makubwa, maana kesho kesho kutwa kuna video ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi ya hizi, na nawaahidi ni kweli mwaka kesho nitafanya exchange, mabadiliko hadi quality mtaona imebadilika tena zaidi yani. Yeah.
Okay, tunaona unafanya mambo mazuri sana, lakini tungetaka utuambie ni mshindani wako gani ambaye anakuwa anakuzogelea sana, yani anakuwa anakupambanisha sana.
Unajua kwenye ushindani siwezi kusema kwamba mshindani wangu fulani. Kila anayeshindana kwenye idara yangu mimi, huyo pia lazima nimuogope. Kwa sababu gani? Nikiweka uzembe nikachekelea, mimi sinachukua kila siku, hata awe nani nitashinda. Huyo huyo ambaye namdharau mimi ndo atakuja nipige kichwa naondoka. Kwa hiyo mimi natakiwa na uchungu mtu yeyote atakayejitokeza hapa kwamba mimi nataka nishindane na Tolo, mimi niseme unakuja kushindana na mimi, ngoja mimi ni kazi, nisije ukanitoa hapa na mahali ambako mimi nipo. Lakini mimi nina uwezo wa kumpisha mwingine achukue. Mimi nina uwezo, mimi ninavyoniona hapa. Naweza nikafanya hivi. Nikajitoa kabisa yani. Alafu nimejitoa nikawa upande wako, ukaenda ukapiga machupa ukapeleka ukashinda. Inawezekana.
Na yani wewe pekee unapendelea kabisa na hautakishinda mwenzio hautajisikia chochote kile.
Siwezi kujisikia vibaya, ila mimi nitaumia kama atatoka mtu nje kuja kuchukua tunzo zetu za hapa ndani apeleke kwa wao, itaniuma sana. Sana, nitaumia sana. Lakini kama tunzo imeshindana na hapa hapa kwetu tu, amechukua mtu hapa kwetu. Naona samana tunzo siko nyumbani. Lakini mtu ametoka labda Makere, ametoka Mvugwe, ametoka Kasulu, ametoka Kigoma, sio ametoka Mwanza, ametoka Dar, sio ametoka Shinyanga, sio ametoka wapi, hata je kuchukua tunzo hapa ndani. Mimi inaniuma sana. Lakini nikichukulia na mtu hapa hapa kwetu, najua tunzo yetu iko hapa hapa kwetu.
Hivi wakikuchukua wewe uende kukushindanisha na watu wako ambao umetaja hapo, unaweza ukajikamataje?
Mimi lazima nijisimamie kama nilivyo, na najisimamia kama naenda kuchukua tuzo naleta nyumbani. Hapo kwanza natakiwa nivae uhalisia wa watu wote hapa kwetu, kwamba mimi naenda kuwakilisha watu wetu wote, naenda kuwakilisha madirector wote. Nikishinda tumeshinda sisi wote, sio nimeshinda mimi, tumeshinda sisi wote. Kwanza wasanii wetu wa hapa, madirector wa hapa, na maana tumeshinda sisi. Kwa hiyo nataka nitoke hapa, nitoke na nguvu kubwa kusema kwamba naenda kushindana na watu wa huko, nilete kitu nyumbani.
Okay, lakini tunasikia asante sana kwa gisi umetuelezea, lakini ningetaka nikwambie pole gisi nilikuelezea.
Yeah.
Tungetaka kwanza tujue ni nani ambaye alifariki kwa upande wako.
Tukirudi kwenye swala la msiba, alofariki hapa ni kakaangu.
Kakako tumbo moja kabisa.
Ni mtoto wa babangu mkubwa.
Lakini tulisikia marehemu mbele ya kufariki kwake kuna tukio ambayo ilipitikana hapa nyumbani kwake. Unaweza kutufafanulia ilikuwa ni tukio gani?
Hamna tukio lilolipitika hapa nyumbani kiukweli. Mimi nilikuwa ndani, sikufanikiwa kutoka nje mpaka tumeenda kuzika, tumerudi. Leo ndo nimetoka nje, maana nilikuwa sitoki nje, kwa ndani. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuona ile tukio. Sasa mimi nilikuwa nalala hapo, nashinda hapo. Sasa sijui hilo tukio limetokea saa ngapi.
Lakini tulisikia eti kwamba marehemu ile siku ambayo anafariki mke wake ndio siku alienda kutoka Canada. Hiyo ina kweli ndani yake?
Of course, kaka na brother alikuwa na wanawake wawili. Kuna bi mdogo na bi mkubwa. This one mmoja alibandikwa ambaye alikuwa ni bi mdogo, sawa. Waliondokaga Canada, bahati mbaya kwenye kesi yao kukawa na mabadiliko kwamba jina ya mtoto liliandikwa kwenye mkubwa na jina ya mkubwa ikaandikwa kwenye picha ya mtoto. Kwa hiyo walipofika Dar es Salaam wakaona kuna mabadiliko, ikabidi warudishe kwanza ili waje wachange lile jina ili faili lingine lipya lije. Basi walikuja walivyokuja wamekaa, tumekaa wote hapa na watoto wangu, tumekaa vizuri na mke wetu. Siku ambayo brother alidondokewa na mti ndio siku ambayo wao walipigiwa simu kwamba wanahitajika waende kesho. So ni kitu ambacho kilikuwa juu ya uwezo kuizuia safari, na tunajua hiyo inakatazwa kwamba hata kama una msiba unahitajika uende.
Basi familia ikamruhusu kwamba yeye anaweza akaondoka, tutabaki na bi mkubwa wake, tutashughulikia mambo mengine. Kwa hiyo hata msibani hakuna hata mmoja aliyofika, sababu ilikuwa inaumiza sana. Ilitakiwa watoke saa 1, saa 2 waondoke, lakini tuliwaambia wasiwezi kuja hapa msibani, maana wanaweza kupoteza nguvu ya kwenda hapa safari. Basi kaondoka moja kwa moja, hata kwenye kuwashindikiza, hata kuwashindikiza tuliwaambia tu waondoke salama na Mungu awatangulie. Majirani pale juu wakawapeleka, ikawa iko hivyo.
Lakini tulisikia kwamba yeye marehemu alikuwa ni pasta.
Of course yes, mchungaji ndio.
Alafu tena tukasikia kwamba kule ambapo alikutana na hiyo umauti wake alikuwa anaenda eti kutumia bia, alafu kurudia hivi ndo akapata hiyo ajali. Ilikuwa ina ukweli ndani yake au ni maneno ya watu?
Hapana.
Ni maneno ya watu.
Unajua blaza alikuwa ametoka kwenye kuna issue moja alikuwa anaifuatilia, alinyang'anywa vifaa na makazi. Kwa hiyo alikuwa anataka kufuatilia kwenye issue zake na nini. Kwa sababu alikuwa na baba yetu mdogo alikuwa hapa. Sasa kipindi walipita kwake kwa baba mdogo wakachelewa kurudi, ilikuwa ni mida ya saa 4. Muda huo muda sana mimi nilikuwa sipo, nilikuwa kuna sehemu nipo. Basi mimi nikaanza kurudi, upepo ulikuwa ni mkali sana. This one bahati mbaya alipita njia ya mitini, kuna miti miti. Bahati mbaya mtu kadondoka, sio kama brother, no, brother alikuwa hayupo kwenye hayo mambo. Lakini bahati mbaya mtu kadondoka ukamkuta yeye, ikawa iko hivyo. Lakini sema kwamba sio alikuwa ametoka sio kupiga bia na nini, hapana, sio kweli. Ni uongo ya.
Okay, pole sana. Yaani tumesikia mengi sana kutoka kwako. Basi tungetaka useme, utupatie neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi.
Kwanza ningependa kuambia nashukuru sana jana kwa kila mtu yeyote alioshiriki kwenye mazishi ya brother. Najua watu walikuwa ni wengi, pia tumefarijika. Tunashukuru kwa kutushika mkono kwenye majonzi. Lakini pia natakiwa niwaambie kwamba mimi niko kwenye majonzi. Kwa hiyo wanichukulie mimi kama ndugu yao, pia msiba wangu kama msiba wao. Tushikane mkono na tusapotiane kivyovyote vile. So, sometimes unajua mtu anaweza kuwa na msiba ukasema hii ndio nafasi sisi tumwangushe, tufanye vitu gani hivi afanye kazi na nini. Lakini tungekuwa na umoja kusema kama mtu fulani ana msiba, msiba ni wa kwetu sisi wote. Pendeza sana. Yeah.
Okay, neno moja kwa JPS TV, TV yetu.
Na nawashukuru sana kuja kunicheki, kuja kuniangalia, lakini pia nawapenda sana na Mungu awazidishie.
Na tungetaka utoshe watu hofu ambao wanatia ile mabari mkichwa ya kusema eti sijui marehemu alikuwa hivi, alikuwa na mambo mengi. Tulitaka watoshe ile hofu.
Mimi bwana nisingependa hizo taarifa zisambaze kusema kwamba brother sasa alikuwa na nini na nini, no, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza alikuwa na future ya vitu vingi. This one kanisa imeumia sababu alikuwa anaipambania kanisa yake isogee kimataifa. Alikuwa na wake wawili walikuwa wanamtegemea. Pia sisi wadogo zake pia tulikuwa tunamtegemea. Studio yetu ya ZCRK pia ilikuwa kwenye mikono yake, ilikuwa inamtegemea. Mama yake pia mzazi yupo anamtegemea. Sasa unaona unaanza kuleta vitu, unaanza kusema sema kona, sio basi alikuwa ni mtu wa hivi, sasa anataka kufanya vitu fulani. Kwanza sisi wanafamilia wanatukosea heshima na wanatuharibia jina letu. Sisi hatuko hivyo. Sawa, ni mwanadamu, labda mimi pombe sinywi. Yakikukuta kesho na sisi tutakubadilisha jina. Hasa mimi nikikujua kama ni wewe alafu ukakufa wewe, moja kwa moja mimi sina swala, sio naogopa familia yako, mimi siogopi chochote, alafu mimi nakuchana sasa, nakubadilisha jina, nakuharibia kabisa hata kama uko marehemu. Kwa hiyo lazima hivyo vitu alikuwa afanye.
Labda tungetaka kujua marehemu aliachia watoto wangapi?
Watoto tuko walikuwa wako wengi kwa sababu hapa ni watoto mimi najua na wajukuu wawili. No, ana wajukuu wanne. Lakini pia watoto ni zaidi ya watoto si sita ile. Sababu waliokwenda Canada ni wangapi? Waliokwenda Canada wale kama 5, afu kule kuna mmoja. Wako wengi sana, wako wengi. Wengi.
Okay, asante sana kwa kutupatia habari kama na hizo. Asante sana watazamaji wetu kwa kuendelea kutusikiliza na kutufuata hatua kwa hatua. Basi mnasikia gisi kaka yetu ambaye anavyotuambia tutoshe wazi sana kwa marehemu ambaye aliyofariki, tusimsemei mambo mengi. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili wawe wa kwanza kupata update zetu. Chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.